Mjadala wetu kama ilivyokuwa kawaida, weka komenti yako hapa na kila kitu kiweze kwenda vizuri kabisa. Leo tunauliza tumeona kwa msimu huu Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa hapati nafasi kubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Je, ni wakati sahihi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya klabu ya Young Africans au aendelee kupambania nafasi kwa msimu ujao? Hiki ndicho ambacho tunakiuliza kupitia question mark. Mwalimu, tuanzie kwako kwa namna ambavyo question mark ilivyokaa. Wewe mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Mimi kwangu unajua Mwamnyeto ni msimu huu ambao nafikiri benchi ndo limemuhusu kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini nikijaribu kukumbuka wakati wa Nabi kidogo alikuwa anapata nafasi, lakini wamepita pale makocha baada ya kuondoka Nabi, amekuja nani Miguel Gamondi, Sead Ramovic na sasa hivi Milward, wote hao wamekuwa ni wachezaji ambao hawamtumii sana Bakari Nondo Mwamnyeto, kwa maana yeye anashindania namba na wachezaji wawili, nani Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Sasa mara nyingi ukiona anacheza basi ujue kuna changamoto ambayo imemkuta mojawapo, unless otherwise labda katika zile mechi ambazo ni za tunasema mechi ambazo sio za ushindani mkubwa sana, unakuta Bakari Nondo anapata nafasi ya kucheza. Sasa unajua hapa moja kwa moja unagusa maisha ya mtu. Sasa kwenye kugusa maisha ya mtu kuna namna ambavyo unaweza ukawa unaliangalia swala hili. Unaweza ukawa unakaa bench kwenye kikosi cha Young Africans mara nyingi uchezi, lakini still ukawa unapata yaani maslahi mazuri kuliko kule ambako unaweza kusema ngoja nikapiganie namba kwenye timu nyingine, labda kwa mfano labda Bakari Nondo aende au akacheze labda Singida Black Stars labda au labda aende akacheze labda Pamba labda au labda KMC. Unakwenda kwenye timu nyingine ambayo unakuta unapata nafasi ya kucheza mara nyingi, lakini maslahi ni ya kawaida. Sasa swala zima siku hizi watu kwa asilimia kubwa ishu kubwa ni maslahi, yaani mchezaji anaangalia zaidi maslahi yake, na ndio maana unaona kuna wachezaji wengi tu ambao sio tu Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kuna wakati alikuwa anacheza alafu baadaye amepoteza nafasi, lakini wako wengine ambao ni nadra sana kuwaona kiwanjani wakicheza, lakini hawafikirii. Na kuna wakati mwingine labda sasa unakuta timu yenyewe sasa baada ya kuona kwamba nafasi yako ni finyu, nafasi ni finyu kwenye timu, wanamshawishi mchezaji kumpeleka kwa mkopo kwenda kwenye timu nyingine. Sasa ukiangalia Bakari Nondo Mwamnyeto ni mchezaji star, kama unakumbuka vizuri, ametoka Ametoka Coastal anajiunga na Young Africans. Alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza mara nyingi, anaitwa kwenye timu ya taifa na anacheza, na alianza kucheza kwenye timu ya taifa kabla hata hajajiunga na Young Africans, lakini ujio wa Ibrahim Bacca kwenye kikosi cha Young Africans ndio ambao ulikuja kuiweka rehani nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi kwangu kama ningelipata nafasi ya kumshauri
Ndio.
aendelee kupigania nafasi yake kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu yani unaweza ukakaa benchi lakini ikafikia wakati fulani ukapata nafasi ya kucheza ukamshawishi mwalimu, mwisho wa siku ukaonekana kumbe bado umo. Kwa hiyo mimi kwangu bado Bakari Nondo Mwamnyeto, sababu sidhani kama umri wake labda umeenda sana, lakini kwa uwezo aliokuwa nao bado ana nafasi ya kupigania nafasi kwenye kikosi cha Young Africans, kwa sababu ameonekana ni mchezaji ambaye kama hayupo kwenye kikosi kinachoanza basi anakuwa ni mchezaji wa akiba, yani sio mchezaji wa jukwaani. Mara nyingi anakuwa ni mchezaji wa akiba. Kwa hiyo yeye ameshindwa tu kumng'oa Dickson, yani kati ya mojawapo, kati ya Dickson au Ibrahim Bacca, ambao wao wote hawa wanaonekana kufanya vizuri kwenye timu. Lakini sasa kuna watu wengine huwa wanafikiri kwamba labda mchezaji akiwa anakaa benchi kwenye timu labda kiwango chake labda kimeshuka, lakini kumbe Inawezekana kuna mchezaji mwingine ambaye amekuja kwenye timu na ameonekana kufanya vizuri kuliko wewe. Obvious benchi litakuhusu tu. Lakini yote kwa yote, mimi kama ningelipata nafasi ya kumshauri Bakari Nondo Mwamnyeto, bado ana nafasi ya kuendelea kupambana kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea msimu unaokuja.
Sawa, na Young Africans wambakize pengine kwenye msimu unaokuja.
Sasa hapo yaani swala kama Young Africans kumbakisha au kutombakisha inategemeana na yani Yanga wamemuona nani. Unajua kuna wakati unaweza yani kwa mfano pale yani katika timu yote ile, yani kwa mfano pale Young Africans hizi mchezaji ambaye anaonekana yuko on fire, labda kwa mfano labda nani, labda Mzize labda, lakini kuelekea mwishoni mwa msimu mnaweza mkakuta labda kuna mchezaji mmoja ambaye ni mashine kweli kweli zaidi ya huyu ambaye mpo naye kwenye kikosi. Sasa pale mnaweza mkafanya maamuzi magumu. Sasa nazungumza hivyo kwa maana ya kwamba yani Young Africans wanaweza wasifikirie kumbakisha Mwamnyeto kama hakuna mchezaji ambaye wao wamemuona kwamba huyu anayekuja ni mtu sahihi ambaye anaweza kuja kuwa mbadala wa Dickson au Ibrahim Bacca. Lakini kama mmeona kama kuna mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa ambaye anafanya vizuri, anakuja kwenye timu, na mwisho wa siku unajua kama kocha anapewa nafasi ya kupendekeza bwana, kwa ninavyoona yule fulani akija hapa yule, hatuna sababu ya kuendelea kuwa na fulani. It's okay, Young Africans wanaweza wakafanya maamuzi mengine. Lakini katika hali ya kawaida Bakari Nondo Mwamnyeto mimi kwangu sioni kama ni mchezaji mbaya sana.